Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristu. Ndugu wapendwa, leo Januari tarehe 31 ni Jumatatu ya wiki ya 4 ya kipindi cha kawaida, na leo tunafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Yohane Bosco, mtume wa vijana. Injili ya leo ni Injili ya Mwinjili Marko sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 20. Hatutasoma injili yote, lakini katika mstari wa 15 tunasikiliza maneno haya: watu wakaja wayaone yaliyotendeka, wakafika kwa Yesu, wakamwona yule mtu aliyekuwa na pepo wabaya ameketi kimya, amevaa nguo, ana akili zake, ndiye yule aliyekuwa amepagawa na jeshi. Basi wakaogopa. Wapendwa, tunatafakari kazi kuu ya Mungu katika injili hii ya leo ya kumponya huyu aliyepagawa na mapepo. Kijana huyu anaishi makaburini, amepagawa na pepo mchafu, anaishi kinyama, tunaweza kusema, bila heshima ya kibinadamu, bila utu. Yesu anawakemea wale pepo, wanamtoka na wanawaingia nguruwe. Basi simulizi la injili hii linasema ameketi kimya mzima, amebadilika kabisa. Anasema akiwa na akili zake. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba watu waliomfahamu akiwa anaishi makaburini, waliomfahamu akiwa ni mtu hana akili, anasema Injili inasema akiwa na nguo zake, maana yake walizoea kumuona anaishi bila nguo. Wale wanaomuona wanashangaa, hawaamini macho yao. Kwao walikuwa tayari ni mtu kama amekufa, anaishi makaburini. Basi wanashangaa na wanaogopa. Ni jambo la kushangaza kwamba wanaogopa. Wangefurahi, wangeshukuru Mungu kwamba huyu mmoja wao wa kijiji chao aliyekuwa ametengwa amepona, lakini wao wanashangaa, wanaogopa. Na tunajua Injili inapoendelea nasema wanamuomba Yesu aondoke katika kijiji chao. Wanashindwa kupokea ile kazi ya Mungu. Na ni somo kwetu, tusipoelewa kazi ya Mungu, tusipotambua kazi ya Mungu, nguvu ya Mungu ya kubadilisha maisha yetu na ya wenzetu, mara nyingi tunaishi kwa kuogopa kuliko kufurahia kazi ya Mungu. Tunajawa na hofu na tunaishi bila furaha ya kweli. Basi tuombe neema kweli, tuelewe kazi ya Mungu. Kazi ya pekee ya Mungu ni kubadilisha maisha yetu. Amekuja kwa ajili ya sisi wenye dhambi, sisi ambao yule muovu anatuvamia na mengi ya maisha haya, lakini nia ya Mungu ni kutubadilisha, ni kutuokoa. Basi tuombe neema ili tuelewe, tujue nia ya Mungu ya kuondoa maovu yanayotusumbua katika maisha yetu, yanayosumbua ulimwengu wetu. Mungu ana nia ya kuleta huruma na wema na amani katika maisha yetu, kuleta uzuri ule tulioumbwa nao. Kuna mengi ya maisha haya yametuchafua, yametuvuruga. Tuishi kama waliokufa, kama yule kijana anayekaa makaburini. Basi tuombe neema, tutambue mapepo wanaotusumbua, ili kwa huruma tujongee kwa Yesu, ili atuponye, atutakase, Ili atubadilishe, turudi katika uzuri ule ambao Mungu alipoumba aliona yote ni mema. Ndani ya binadamu kuna uzuri wa pekee, ni ule tu ambaye shetani mwovu anakuja kuvuruga, anakuja kubomoa ule wema wa Mungu ndani yetu, lakini nia ya Mungu ni kuturudishia. Tuombe, tutambue kazi za Mungu katika maisha yetu, katika maisha ya wenzetu. Tufurahi tunapoona mabadiliko, tuamini kwamba Mungu anaweza kuwabadilisha wenzetu. Mungu anaweza kuokoa, kazi yake ni kuokoa. Basi tuombe, tufurahie kazi za Mungu. Na leo basi tumuombe mtakatifu wa leo, Mtakatifu Yohane Bosco, aliyeamini vijana, akajichanganya na vijana, akaamini kwamba kuna kitu chema katika maisha ya vijana, akajichanganya na vijana ili kuwaleta kwa Kristu, ili kuleta mwanga wa Kristu katika maisha yao. Tuombe mtume huyu wa vijana atusaidie na sisi tuwe na moyo wa wema, moyo wa nguvu, moyo wa kutoogopa yale maovu ya maisha, kwa sababu Mungu ametupa nguvu ya kushinda yule muovu. Kwa wema, kwa upendo, kwa ukarimu tunaweza kushinda. Tumsifu Yesu Kristo milele. Amina.